Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Yeah.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha aka the folder.
Leo ni siku nyingine ya Ijumaa, Ijumaa tulivu kabisa. Karibu kwenye Kabrasha. Kama kawaida yetu tunakuwepo hapa watu wawili. Yote hayo ni kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Samuel Sasali, uko fresh ndugu yangu?
Yeah. Niko vizuri kama kawa kama dawa.
Ijumaa ikifika kwenye akili yako huwa kitu gani kinakuwa kinazungumza sana kwenye maisha yako? Mimi nawaza kupumzika. Wewe mwenzangu?
Anameremeta, mambo ya harusi harusi.
Kichwa. Mambo ya harusi harusi. Okay, weka mic vizuri hapo.
Kwa wasiojua tu
Wanazengo wanakuambia.
kwa wasiojua nitoe tu tangazo. Ndugu marafiki, mimi pamoja na Jimmy Tem ni ma MC wa shughuli mbalimbali. Harusi, send off, kipaimara, ubarikio, ubatizo, kumtoboa mtoto sikio.
Ndio. Mama yangu.
Hizo tunafanya
Kumtambua mtoto?
sikio, kumtoboa mtoto sikio afu umeandaa party. Kwa sisi tunakunguta kama yes, na tuko serious na hili jambo.
Fresh kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na send off yako, harusi yako, kumbuka kwamba Kabrasha linaweza kuja live. Au unaweza kaamua tu kwa makusudi ukatwita sisi mtu mbili tukakusherehesha tukiwa pamoja, mimi pamoja na Uncle Jimmy James Tem.
Okay. Safi. Safi.
Hilo mkoa ni tangazo ambalo halihitaji kulipiwa. Na nimesema hapa kwenye Kabrasha. Nimemaliza. Twende kazi.
Nimekuelewa sana ndugu yangu. Ijumaa utakage kujichosha eh? Mambo kujichosha utaki kabisa.
Mambo laini laini tu.
Mambo simple simple yani.
Mambo harusi harusi.
Bwana, wewe kama MC umefanya MC nyingi, mimi nimefanya MC nyingi. Kuna harusi imefanyika hapa wiki iliyopita.
Harusi ipi? Zamani kuna harusi nyingi sana, lakini wiki iliyopita harusi ilikuwa moja tu.
Kwa nini? Maana kulikuwa kuna harusi zingine zilikuwa zinafungwa.
Zote zilikuwa ni nani?
Nini? Copy.
Zote zilikuwa harusi, ila kuna wedding. Wedding ilikuwa moja.
Wedding. Aha. Hii.
Inaitwa Royal Wedding.
Aya. Hiyo ni kwa kizungu sasa. Royal wedding.
Harusi ya MC wa taifa.
Hivi kwa nini harusi ya taifa, harusi ya MC wa taifa?
Harusi kwa ya taifa, MC wa taifa, na tumepata shemeji wa taifa.
Ndio tupata?
Shemeji wa taifa.
Sasa kuna vitu yani nikiviangalia kwa ile harusi ya ndugu yangu, na viangalia na vizumu, yani na vizumu na mzumu shemeji wa taifa hivi. Yaani nikimzumu hivi, kadiri ninavyomzumu hivi, yani namzumu. Yaani kadiri ninavyomzumu na mzumu yani.
Yaani shemeji una mzumu.
Mimi nimesema na mzumu, sijamaanisha hivi.
Una mzumu. Yaani
Acha ujinga. Yaani wewe, okay.
wewe umesemaje?
Ai, mimi nimesema hivi, yaani shemeji na mzumu. Yaani kadiri ninavyomzumu na mzumu.
Yaani shemeji una mzumu.
Sasa kwa nini wewe vitendo na yani okay, basi shemeji na mzumu.
No, nauliza. Okay, una mzumu.
Ila kila nikimzumu hivi, yani kila nikimzumu napata wasiwasi sana.
Sasa ni sasa.
Hamna, napata wasiwasi. Sijui kwa nini napata wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini?
Sasa kuna watu wana hela mjini hapa.
Wasiwasi Mubulambo au Mubulambo?
Wasiwasi? Hapana, hapana. Wewe vitu gani umeviangalia? Okay, unajua ulikuwa na harusi siku hiyo. Mimi nilikuwa niko Morogoro. Hatukuweza kupata kwenda. Tumeona kupitia kwenye social media. Kwanza naomba niulize. Hivi MC ni mshirika wapi? Pilipili.
Pale Mbezi Chepo.
Babisi.
Mbezi Chapo pale.
Mbezi Chapo.
Tunapofungia harusi.
Ndio nilikofungia. Na maana basi ndio mshirika wa pale.
Ndio mshika hapo.
Yeah. Sam, naomba niulize kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo mimi nikivitazama yani naviona kwa jicho la tofauti. Watu wameidiscuss sana harusi ya Mc Pilipili. Yaani wameidiscuss kwa mapana yake na mengi kwamba inaonekana kama Mc Pilipili wale Klaus wakamuita baba askofu ambaye ni mwenyekiti yule akazungumza, sitaki kurudia, watu wameshayaona. Turudi katika upendo wetu sisi wapendwa. Sisi wapendwa tunaoangaliaga mambo. Hivi harusi kama ile Samu, kiapo kutokisema vile ni naona kama watu wamebwandama sana. Ni jambo ambalo ni lazima ulifuate kwenye biblical ama zile ni sheria na taratibu za makanisa? Sababu watu wanachosha. Unatafuta nini?
Kiapo maana yake nini? Maana hapo najua mambo tunaweza kuwa tunaona mapovu, kumbe maana tu tunapishana.
Haki ya Mungu. Kumbe maana hivi kwa sababu watu wamemdiscuss MC Pilipili, wamemdiscuss kwa mapana yake, mpaka watumishi wa Mungu wengine wamezungumza kwenye media kubwa. Sasa mimi nataka nijue kiapo, yani kiapo ambacho kwa mfano wewe umekula kiapo, mimi nimekula kiapo kile. Kiapo maana yake nini? Nataka kujua. La pili, ni lazima kufuatisha maneno ya kwenye kiapo?
Kwanza tukubaliane kwanza. Hakuna, okay, labda niseme hivi. Hatuna kiapo cha Kikristo.
Hatuna kiapo cha Kikristo.
Yani kile kiapo ni kama sala ya toba.
Ah, okay.
Ile kusema Bwana Yesu nakuja mbele zako, unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kitabu cha, haijaandikwa mahali.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo sio kusema amemuongoza sala ya toba sio ya Kikristo. Kwa sababu mtu anamwambia Yesu mwenyewe alipiga tu, usitende dhambi tena, umesamehewa dhambi zako.
Umesamehewa dhambi zako.
Haja kumwambia futa jina lako, fuatisha maneno yangu.
Chapa lapa.
Haja kumwambia, hamna mahali tumesoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yesu anasema, yeye anasema kwamba atakaye nikiri kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake, huyo mtu ameokoka.
Sawa.
Na nielewa hapo.
Sawa.
Kwa katika kuongoza ukiri tutatofautiana katika kuongoza kukiri nini. Kwa hiyo kiapo cha harusi, hatuna kiapo cha Kikristo, tuelewe.
Hatuna kiapo cha Kikristo na wala hakuna kiapo ambacho kimeandikwa kwenye katiba.
Ndio. Hatuna katiba, kiapo cha katiba hatuna.
Hatuna.
Hatuna kiapo cha katiba.
Okay, sawa, tuendelee.
Ila tuna viapo vya utaratibu. Vya utaratibu.
Viapo vya utaratibu. Sawa.
Kila watu wamejiwekea utaratibu wa kwao katika namna ya kuapa.
Sawa.
Kwa katika Christianity, katika Ukristo kuna kiapo ambacho kimezoeleka kutokana na utaratibu ambacho ikumbuke sio sheria.
Sawa.
Endelea hapo. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza kawa wanakomaa sana kwamba kile kiapo sio nini, lakini kile kiapo sio cha Kikristo.
Sawa. Hakuna watu ambao kwenye upande wetu sasa huko sisi wa Kristo ambao labda waliwahi kufunga ndoa wakakwepa kile kiapo ambacho MC Pilipili alikwepa.
Kwa taarifa yako Bwana Jimmy, kuna watu wa Kristo kabisa na hawajawahi kuapa na wanaishi pamoja mke na mume. Hawajawahi kuapa.
Sasa mbona wanasema kwamba kile kiapo kinaweza kikasababisha baadaye ndoa kuharibika? Wanazengo, wanazengo.
Sawa. Kuna watu wana ndoa nzuri na hawajawahi kuapa. Na kuna watu ambao waliapa, yani huko sio wameshikilia, yani ndio mfano Biblia. Wamekumbatia huko Biblia, huko wameshikilia msalaba. Na wanasaliti ndoa zao.
Ndoa zimekufa.
Hata kama hazijafa, lakini mzee umaza chovya chovya, sio mwaminifu kwenye ndoa yake. Yaani Bwana Jimmy nikwambie hivi, kile kiapo kile tunachoapa kanisani, kiukweli kabisa akikuzuii kutokwenda nje ya ndoa.
Kunjunju.
Kunjunju. Yaani hakuna mahali kwamba kile kiapo kitafanya kitu, yani kwamba kitatikisa, yani kile utakwenda kwa mchepuko, unakuta unaruka hivi kwa sababu eti uliapa.
Umenipa neno jipya 2019. Kitatikisa.
Nguvu ya kiapo haipo katika yale maneno.
No, lakini wanajaji kwamba haya sawa, haya sawa.
Anaenda polepole tu, achana na nzengo, tunaeleweshana tu.
Mimi nimesoma comment.
Nguvu ya kiapo haipo katika yale maneno unayozungumza. Nataka kuuliza tu swali. Mabubu wanaoa hawaoani?
Mabubu. Hili swali gumu hili sana.
Bubu anakiri vipi sasa? Kama mnataka kila mtu anayeapa wewe.
No, bubu ana akili kutokana na nota zile za kwao wanazosomea. Si inashikwa hivi, si na si yule mtaalamu sana nota
Bwana Jimmy, kukiri ni ndio unakiri kwa ulimi, kwa kinywa.
kwa ulimi.
Kwa kinywa mtu ukiri. Naendelea hapo. Au kama unataka kuniambia kwamba kila mtu anayeokoka lazima amefanya Bwana Yesu nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamee, futa jina langu. Kama kila mtu anayeokoka lazima amesema maneno hayo, bubu, unataka bubu aokoke. Ukiambia Bwana Yesu anakuja mbele zako, anatamka zile lafudhi ambazo za kibubu. Wanakuambia bubu anakuwa hajaokoka? Je, bubu anapokuwepo yuko pale anataka kuoa, anataka kuzungumza, bubu anaongozwa kula kile kiapo. Yale maneno anayotamka utaniambia kwamba hajala kiapo? Kama ndio amekula kiapo, basi kiapo sio yale maneno. Tukubaliane hapo. Kiapo sio yale maneno kufatisha maana ya kiapo.
Sawa. Sawa.
Ila kutokana na utaratibu tuliojiwekea kuonesha kwamba umekula kiapo, ndio tunakuwekea yale maneno. Kukuongoza ni utaratibu tuliouzoea actually.
Kwa hiyo ni utaratibu. Ni utaratibu ambao upo tu. Hakuna effect zote ambazo zinaweza zikampata Pilipili kukwepa zile sentence, kwa sababu hapa mtu atazisikia hapa.
Mfano,
Sawa.
Mimi kwanza niseme Pilipili sio mtu wa kwanza kumsikia haapi kile kiapo kabisa.
Kaka, una uhakika? Rudia tena sentence yako.
Mimi hapa Sam Sasali nikiwa nimeonyesha mkono wangu wa kuume na hapa Pilipili sio mtu wa kwanza kukwepa kufanya kile kiapo, sio mtu wa kwanza.
Unaapa kabisa kwa Jamhuri ya Muungano wa Kabrasha.
Na hapa kabisa kwa Jamhuri ya Muungano wa Kabrasha natamka kusema hivi, Pilipili sio mtu wa kwanza kwenye maisha yangu kuto kukiri yale maneno, sio mtu wa kwanza.
Kuna watu ambao una ushahidi nao kabisa walikwepa yale maneno
Tena mwingine ni mchungaji na ni mshikaji wangu kabisa, jina lake linaanzia na S, babake linaanzia na L. Wengine wanaweza kawa wanamjua mshikaji.
kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye shida na matatizo.
Ilipofika katika hali njema, akasema katika hali njema, ama mbaya, akasema kweli sitegemei kuwa na hali mbaya.
Kwa hiyo inawezekana Pilipili watu wanamuonea tu bali kwa kile kiapo.
So,
Ni mitazamo ama ni nini?
ni swala la kuamini. Unajua kuna watu ambao wanasema, Biblia inasema kila kama Pilipili anachosimamia anasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Unachokizungumza ndio kinachokuwa. Unanielewa?
Sasa mimi nakuja kwako. Unachokizungumza ndicho kimaje kitakuwa.
Kinachokuwa.
Je, mke wake Pilipili hakiumwa akapata matatizo hata kuwa naye? Kwa sababu umekataa kwenye kiapo bwana Sam.
Bwana, kuna watu wangapi na wameapa na wamekimbia wagonjwa wa kansa pale Ocean Road? Bwana Jimmy vipi bwana? Msitaki kusema kwamba eti usiposema yale maneno, kwamba eti kama umesema yale maneno.
Sasa mbona unakasirika? Mbona unakasirika?
Okay.
Kaa kawaida.
Ngoja nikwambie bwana Jimmy.
Sijakuzoea. Sijakuzoea.
Ni hivi, kuna watu ambao nimeona wamewahi kusema yale maneno katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri.
Sijakuzoea. Sawa.
Waume zao walipofukuzwa kazi wakafilisika, waliondoka. Waliwacha wake zao na waume zao, ingawa walikula kile kiapo. Ndio maana sasa mara ya kwanza kiapo kile hakikuzuii. Unaelewa hapo? Kuna watu ambao wamewakimbia wake zao baada ya kupata kansa. Na walikula kiapo makanisani.
Chua.
Kuna watu walikula tena sio kwa kanisani tu. Kwa Kiingereza waliwahi kuapa kwa Kiingereza. For better or worse, sijui na nini. Wake zao wameshindwa kupata.
Yaani ungeendeleza Kiingereza ningekwambia tuondoke.
Ah, okay.
Na nini?
Mimi mwenyewe nimejua mwisho hapo hapo tu.
Jioni kichwa kinauma. Sawa. Sawa, mwisho hapo hapo.
So, see for sickness or health si na nini. Wake zao waliposhindwa kuzaa kwa miaka 4, walienda kuzaa nje. Unaelewa hapo?
Kwa hiyo kiapo sio sababu.
Kwa hiyo kukiri, yani kukiri ile kusema yale maneno yale haina uhusiano na kutokufanya. Unaelewa hapo? Na inapokuwa mke wake ameumwa, tumhukumu mke wake akiwa ameumwa, tumuone anamkimbia. Anapokuwa amemkimbia, tutasema kwamba amemkimbia kwa sababu kwanza kusemaje kwamba atakuwa naye. Umeelewa hilo? Anasema amesema katika hali njema ama mbaya.
Sawa.
Sasa mimi sema katika hali mbaya, katika hali njema tu.
Katika ni njema tu, sawa.
Unaelewa hapo? Kwa sababu sema je, ukiwa katika hali mbaya itakuwaje?
Itakuwaje katika mateso?
Itakuwaje?
Itakuwaje?
Ehe. Pilipili anaweza akahukumiwa iwapo haya mambo atakuwa yametokea. Yaani hali mbaya ikatokea.
Ndio anaweza akahukumiwa kwa maneno yake.
Tutamhukumu kwa maneno yake. Unanielewa hapo?
Sawa.
Inawezekana hapa tukaongea tukatoka na mapovu. Lakini mkiwa katika hali ya ugonjwa akawa naye.
Katika nao Pilipili naye kwa sababu na mke wake naye aliapa vile vile, hakusema kwamba kuna shida na raha, hakusema kuna shida na matatizo.
Yes. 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 Na unajua unapokuwa unakikiri Mungu kuna mtihani anataka kukupa. Yaani ambacho kina Pilipili amefungulia hapa katika ulimwengu wa roho ni mtihani.
Goli.
Unaelewa hapo? Kwa sababu Mungu ili athibitishe uthabiti wa maneno yao, Mungu atawapa mtihani.
Mungu atawapa mtihani.
Labda mfano tuombe itokee, lakini Mungu ataka labda atachelewesha mtoto. Unaelewa hapo? Sasa ile pale ndo ndoa hiyo inakuwepo.
Shughuli hiyo. Changamoto inaanzia hapo.
Ndoa ndo inakuwepo pale. Tutaona sasa katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika kufanikiwa ama kupungukiwa. Hapo hiyo moment hiyo ndo tunataka tuone wakiwa pale.
Kwa hiyo tuachane na maneno ya Wananzengo.
Mimi tuachane kwa sababu kwa nini nasema tuachane?
Tuache mitazamo.
Kuna watu wamewahi kuwapa watakuwa katika hali ngumu na hawajakuwepo. Hebu hapo ndo basi tuanze kuambia wale kwanza waliosemaga wale kwamba katika hali mbaya watakuwepo. Lakini walisepa. Mke wake ameenda kupima pale, ameonekana
Alafu nimesikia waliongea sana haya mambo kumjia Pilipili juu ni wapendwa. Kwa wapendwa wamejua, wamekuja juu yani.
hawapendi.
Wapendwa wamemshikilia Pilipili hii juu namna hii kabisa.
Uzuri bwana wa wapendwa ni kwamba sisi
Kisemeo.
hatuna mambo mengi.
Aha, kwa maana.
Sisi hatuwezi kujadili mambo ya uchumi, sijui ujenzi wa reli, sijui mambo haya.
Sawa bwana, unanichosha wala. Kwa sisi tunajadili nini?
Yaani ukiingia anga zetu, yaani ukiingia anga zetu hapo, kila mtu atakuonyesha upendo wake sasa.
Wapendwa tunapenda mambo haya.
Unaona hapo?
Na cheti yao, dini yao.
Na ndio basi kabla pia tunajimwaga.
Nipe tano mtu wangu. Sisi hatuzuiwi.
Sasa sisi pia tunajimwaga kwa sababu kila mtu amepewa uhuru wa kujimwaga.
Wa kujimwaga.
Kwa hatuwezi kusema bwana, wewe uko sawa, wewe uko sawa. Kila mtu anaongea mtazamo wake.
Sawa.
Kwa sababu kuna watu ambao wanasimama, kuna watu ambao wanasimama na pilipili. Wanasema ulimi ni mwandishi stadi. Biblia inasema. Yaani ulimi ni wa mtu ni mwandishi stadi. Kwa hiyo unachokiandika ndicho ambacho kinatokea.
Yes.
Na Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo ukikiri udhaifu, na sisi tunaambiana usikiri udhaifu, usikiri, kiri ushindi, kiri mbona pendo sasa napokea kwenye kiapo, kwa nini tulazimisha sasa tukiri udhaifu wakati tunasema pilipili hoye, pilipili hoho.
Na tunasemaga hiyo sana. Sana. Pilipili hoye. Pilipili hoye. Pilipili hoho.
Hoho.
Sikutaki tena sawa.
Kwa maana ya kwamba wale ambao hawaamini katika kukiri udhaifu, wanaamini katika kukiri uzima.
Ndio.
Biblia inasema kila aliye mdhaifu na aseme kwamba anaweza, asiyeweza, let the weak say I am strong.
Anaweza. Asema anaweza.
Yule aliye mdhaifu aseme nina nguvu.
Yes.
Kwa hiyo inapofika time unaumwa, ndio sasa jamani ninaumwa, tunaambiaga usikiri ugonjwa, kiri ushindi. Mtu anatetemeka kabisa, sikia mimi ni mzima, mimi ni mzima. Ila inapofika time ya kiapo mtu anasema mimi sisemi hali mbaya sana. Kwa nini usemi hali mbaya?
Kwa nini useme hali mbaya?
Kwa wale ambao wanaamini katika ukiri wa ushindi, tunakubaliana na theory yao.
Sawa.
Wale ambao wanaamini kwamba kuna wakati bwana Mungu anaweza akawapima.
Hizo.
Israeli Mungu anaweza akawapima.
Hizo. Hapo ndo hapo sasa wale wachungaji wetu wale. Wale, hebu nipe wachungaji wetu.
Basi wale ambao wanapimwa
Kama ni sasa nipe tano usimalizie.
wale ambao wanaamini katika kupimwa, na wenyewe pia tuchukue mawazo yao.
Sawa.
Hatujakataa, tusikatae, lakini tusihukumu
Tusikatae. Tuache kama walivyo na ndoa yao.
ile ndoa.
Ila sasa wanazengo wanasema Pilipili kazidi kuposti picha.
Unajua ameposti mpaka akiwa honeymoon
Nimeona ile Bali Beach.
Ametuambia msiulize kwa nini kitanda kimevurugika.
Pilipili na mbwembwe.
Yaani utazani ndoa ya kwanza ya Adam.
Sasa nitakupiga.
Unajua
Sasa nitakurushia hii haki ya Mungu. Nitakurushia.
alitakiwa kufanya mambo mengi sana, alitakiwa kuwa Adam.
Mbwembwe nyingi ilikuwa nani? Lakini sasa sema harusi ya taifa.
Adam.
Kwa hiyo hata honeymoon ya taifa.
Kwa hiyo watoto watakuwa taifa.
Hivi nanili Pilipili aliposema vile kitanda hivi
Maana anaweza kata tendo, maana neno linaweza lisio tendo la ndoa likawa tendo la taifa.
kwamba kitanda kuvurugika.
Yes, sasa unamaanisha nini?
Hivi wale wanaruhusiwa, Pilipili anaruhusiwa kushuti nanili hivi kama ni
Unataka tufikirisha nini sisi? Yaani kama mfano una nani? Ukaweka hivi.
Sasa kwa nikuulize, hivi kwa nini unapenda kuweka hivi? Kwa nini huwezi kushika ukaweka hivi Sam? Kwa nini unapenda kuweka hivi yani?
No. Hivi ndo fresh.
Kuna mtu unamsema wewe. Mimi nakujua.
Hamna.
Samu okay, mimi nikikuzomu hivi, nikikuzomu hivi.
Hamna.
Sasa kwa nini unasema unaweka hivi? Kwa nini unatoaga mfano unaweka hivi?
Hivi si ndio rahisi kushuti.
Sababu kuna mtu namtafuta. Okay?
Unajua Biblia ipo sawa, hivi ni Biblia? Si kali Biblia lakini ila watu wanasemaga kwamba Mungu anakupa kufanana naye.
Sawa.
Unajua mke wa Pilipili angekuwa ndo mke wangu mimi. Mimi hadi Instagram ningetolewa.
Hadi sitangama ingejuta.
Instagram ningetolewa. Mimi mke wangu kwa mwaka anaposti posti tena ya keki.
Moja. Sababu mjinga hata mtakupiga tena ya keki. Na hiyo keki anaandikaje? Caption, namba caption. Lazima caption.
Karibuni keki.
Huyo ni mke.
Wewe ni mke. Sasa hili jambo kwamba kila jambo lenu ni la watu.
Sawa.
Unajua yani pale inaondoa privacy ya mwanamke. Watajikuta sasa wanalazimika kulitaarifu taifa kila hatua. Ndio mtego ulipo.
Kila okay. Kwa hiyo hata wakinjunju hivi nani?
Itabidi walitaarifu taifa. Kwa sababu ameweza kutaarifu kwamba mashuka yamevurugika. Na msiuze kwa nini yamevurugika. Kwa anataka taifa lijue kwamba Pilipili amevurugua mashuka.
Kwa hiyo hata nani akinju?
Hata mke wake sasa issue inakuja mfano, tutakuwa tunaongelea hapa mitego ya Mungu. Mfano ikatokea sasa wakachelewa wapate watoto. Ndio taifa hapo litapotaka anza kujua, litamani kujua sasa kwamba mbona bado ndoa haijajibu, mbona sijui hivi.
Kujua Ndio mbona hajajibu?
Katika hizo namna za kutaka taifa lipate taarifa ndio ataanza kupata pressure.
Ndio. Mama Mungu Baba.
Na nielewa hapo. Maana kwa kuwa tangu mwanzo kuwa unalishikisha taifa. Sasa taifa linakujua mbona hamna mtoto?
Mbona hamna mtoto? Wanazengo wanakwambia, mbona mtoto hajatokea?
Mbona mwaka umeisha? Taifa linakaa linataka kuhabarishwa kwa sababu ni ndoa ya taifa.
Kujua. Ndio.
Naendelea hapo. Na mtoto akizaliwa naye tena akianza kukua, mtoto wa taifa.
Jina.
Kwa sababu tangu mwanzo wa kutengeneza msingi.
Tumemaliza Sam. Sasa nakuachana neno moja. Nakuuliza swali. Hivi wewe unaweza kumsifia mwanaume mwenzako? Tunamaliza, tushamaliza. Unaweza kumsifia mwanaume mwenzako? Yaani kusema I love G. Ah, mimi nimekuuliza. Yaani kwa mfano Sam, tuchukue mfano mtu kama labda nichukue labda nimtaje nani?
Naweza kukusi.
Nimtaje Fred Msungu. Fred Msungu anakuja kuambia kwa nini?
Siwezi kumwambia I love you Fred Msungu. Hata babangu mzazi siwezi kumwambia I love you.
Okay, basi naambia au kumwambia labda G. Ah, G mimi nakupenda sana.
Ah, no. Mwambie tu nakukubali. Kwa nini mwambie nakukubali?
Kwa nini inakuwa ngumu mwanaume? Kwa nini?
Hivyo unajua mapenzi ya jinsia moja hayaruhusiwi.
Kwa hiyo kwani kumwambia mwanaume mwenzako nakupenda ni kosa?
Si una mapenzi naye.
No, ni mtazamo Sam.
Ah, bana.
Mbona daktari anatuambia akimaliza pale kipindi I love you guys.
Hiyo si kwa sababu tumepitia tu Dr. Eli.
Kwa hiyo
Lakini tuwezi kukaa mimi na wewe hapa tunaambia ah, Sam I love you.
hivi sasa mimi nikikwambia da mwanangu.
Wewe. Tunaishia hapo hapo.
Milembe nitamwambia. Kwa hiyo ah, no, wife it's okay.
No, wife akiniambia I love you. Ambia yeah, yes.
Yaani mwanaume mwenzako.
Yo, no, utafanya mwana mwenzako I love you. Wewe Jimmy, roho itakuwa inakufuatilia ujue.
Basi tuishie hapo. Tuishie hapo. Huyu anaribu sasa. Mbona wanawake wanaambiana?
Ah, waachane mambo yao hao. Mambo ya wanawake sisi tuyafanya nini jamani?
Tufanye mambo muhimu.
Wanawake kama wanaambiana I love you, wao kivyao.
Wao kivao huko.
Wanawake wao wanakisi wakikutana wabusu. Si unaona wanawake? Hata mimi na Jimmy hata kama tunapendana kivipi kindaki ndaki. Lakini siku nakuja tunaletea mdomo hapa. Napiga 911.
Basi tuishie.
Nimevamiwa askari. Jeshi la polisi. Yale mambo mnayokataza yapo hapa.
Hivi kwani jeshi la polisi linataka kuingilia hayo mambo?
Si naona kama taarifa tata.
Kwani kundi hilo unaweza kukukamata?
Wewe fikia wanaanza tu. Unajua mambo kuanza kuzoea kwambia I love you, unaitikia I love you too. I love you. Unajua mtu akwambia I love you, unabidi kumwambia I love you too.
I love you too.
Kwa hiyo kila tukionana asubuhi, Jimmy vipi? I love you Jimmy. Anaambia tu I love you too. Kila mkikutana, Jimmy I love you, I love you too. Sasa mtaanza wana
Ah, wait!
mimi ndo maana mimi ningekuwa naendesha boda boda pikipiki, nasema kila siku hapa nisema kwenye kabrasha.
Hey, isi hapo hapo. Isi hapo hapo. Isi hapo.
Ningekuwa naendesha pikipiki katika vitu ambavyo sivitaki. Au hata hivi abiria hivi. Nimepanda boda boda afu dereva anza kuniambia mbona unishikilie?
Sasa kwani lakini no, pikipiki Sam,
Naambia dereva park.
kisheria unatakiwa umshike mwanaume hivi kwenye pikipiki ili usidondoke.
Hapana. Unamshikia mwanaume.
Ijumaa leo nimeielewa sana. Ijumaa leo nimeielewa sana.
Sasa unamshikia hiyo dereva pikipiki.
Tumemaliza bwana. Tumemaliza basi. Tumemaliza.
Ukishaanza kushikia hivi utaona ukitaka kumuongelesha kwenye element lake asikie vizuri. Inabidi unaweza kumsogelea. Ishushe hapo bondeni. Mwisho anajisikia uvivu kuamka, unajikuta mwanaume Haya ni maroho mnayafungulia.
Ah, wewe shindwa. Acha na hizo habari.
Jamani wanaume, ni marufuku kumwambia mwanaume mwenzie I love you. Maana mazoea hujenga tabia.
Ndio.
Unaanza I love you, I love you too, I love you. Na ukimwona mume wako, hata ufikie mimi na chat na Jimmy. Eti nikimaliza kuchat pale chini naandika I love you.
Ah.
Mke wangu siku ukiona nimeandika message kwa mwanaume mwenzangu nikaandika I love you. Nipeleke kwa mchungaji.
Basi baada ya kusema tumemaliza, tunakutakia weekend njema.
Kiapo.
Ika sana.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa labia yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.